Mgombea mwenza wa mwaniaji wa urais kwa chama cha Azimio One Kenya Martha Karua ameendeleza msururu wa mikutano na makundi mbalimbali huku akikutana na viongozi kutoka Mlima Kenya wanaoishi Pwani. Karua amewataka kumpigia kura Raila Odinga akimtaja kama kiongozi aliye na ujuzi wa kuboresha uchumi wa Pwani na taifa hili kwa ujumla. Steve Shitera ana mengi zaidi.
Mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua yuko mbioni kusaka kura za urais usiku na mchana.
Azimio.
Alhamisi jioni jijini Mombasa alikutana na viongozi wa jamii ya Mlima Kenya wanaoishi Pwani.
Mimi niko hapa tu kumuomba kura.
Karua akiwarai wampigie Odinga kura kwa wingi, akisema kwamba kinara huyo wa Azimio ni kiongozi asiyebagua.
Ukipata huduma ya afya, ya shule, biashara usigandamizwe na mazingira iwe poa, unaweza hata kusahau, huna haja ya kujua nani yako kwa ofisi ni kabila gani. Unataka kuingia uhudumiwe.
Port hii ya Lamu muweze kuiangalia ifunguke kabisa, na pia ndio iweze kutoa nafasi za kazi na iweze kuinua hali yetu ya uchumi pale Lamu. Nimpatie nafasi.
Viongozi hawa kutoka kaunti za Tana River, Lamu, Kilifi, Mombasa, Kwale na Taita Taveta waliahidi kuimarisha kampeni za Odinga katika eneo hili la Pwani ili kumhakikishia ushindi katika uchaguzi wa Agosti 9.
Hii giothi kiligeukia wakati Raila Amolo Odinga alisema Martha Karua running mate. Hapo ndio geuthi yote iligeukia na ikawa salala, imeisha.
Ukiangalia political mathematics, Raila ana kura zake ambazo ziko. Mheshimiwa Martha Karua na Mheshimiwa Rais wetu ambaye anaondoka akimpatia milioni kadhaa, basi yuko mbele.
So far kulingana na polls tunaona mama na baba wana lead, but we need a bigger margin. Hapo ni kweli?
Jumla ya hizi kura za hawa watu inatosha kaunti nyingine mzima kutoka region hii ya Pwani. Utakuta kaunti hiyo ambayo iko na kura 400,000 ambazo tuko nazo kuanzia Kiunga mpaka Kwale.
9 years in a detention. Na bado akitoka unaona anacheka, ana unyenyekevu, anaomba kula zake. Kwa nini tusimpatie na tupatie huyu mama mbomba?
Viongozi wa Pwani walioandamana na Karua katika mkutano huu nao wakiwarai wapiga kura kote nchini wafanye uamuzi wa busara debeni.
Sasa nyinyi leo mmoja kwamba oh, deni mlipe, oh, ahadi. Hakuna ahadi. Ahadi ni kuboresha maisha ya wa Kenya. And therefore I am pleading with the people of coastal region. We are one people. Let us stand together behind Raila Odinga and Martha Karua so that they can help us to transform our country.
Ile kitu na pledge kufanya, kwanza, nyote wengi hapa ni watu wa biashara. We have to review the license fees to go in way.
Kikosi cha Azimio kinalenga kuwashawishi wapiga kura zaidi ya milioni 1.6 eneo la Pwani kuunga mkono safari ya Raila Odinga kuelekea Ikulu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Mombasa.